Msikilizaji wa MOSOBA TV, leo hii niko Romangucha SDA Church. Romangucha SDA Church iko Kuria Mashariki. Neno la leo, kichwa cha habari ni siku ya mambo madogo madogo. Siku ya mambo madogo madogo. Tumesikia habari ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi za maji, kwamba ni Mungu mkubwa, ni Mungu mkubwa. Tumesikia habari za Mungu kwamba yeye ndiye anayemiliki vitu vyote mbinguni na duniani. Ni Mungu wa mambo makubwa makubwa. Lakini leo pia nimekuja kuwawakilishia Mungu wa mambo madogo madogo. Mungu ni Mungu wa baragumu, ni Mungu wa kishindo. Lakini hata hivyo Mungu ni Mungu wa kimya. Nimekuja kuwawakilishia pia Mungu wa mambo madogo madogo. Sijaelewa kwa nini Mungu hakuja kumwokoa mwanadamu kwa kishindo. Sijafahamu kwa nini Mungu hakusimama atoe tangazo na tamko kubwa kwamba kuanzia leo wanadamu wote mumeokolewa. Lakini Mungu alianzia mambo madogo madogo. Leo hii niko hapa kuwawakilisheni huduma ya Mungu pia wa mambo madogo madogo. Tuombe. Baba Mtakatifu ishiye juu mbinguni, tunakualika kwa njia ya pekee huisha mioyo yetu, makusudi yako yatimie katika maisha ya kila mmoja wetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Kitabu cha Zakaria, Zakaria 4 fungu la 10, Biblia inasema hivi: maana ni nani aliyeidharau siku ya mambo madogo? Kwa kuwa watafurahi nao wataiona timazi katika mkono wa Zerubabeli. Naam, hizi saba ndizo macho ya Bwana yapiga mbio huku na huku duniani mote. Bwana asifiwe. Biblia inataja kwamba Zerubabeli alipewa nafasi ya kuongoza hekalu kujengwa, na hekalu hili ambalo lilikuwa lijengwe, hekalu la pili baada ya lile la kwanza kubomolewa, ilionekana kana kwamba kazi ile waliokuwa wanaifanya ilikuwa ni duni, ilikuwa ni hafifu kulinganisha hekalu lile la kwanza lililobomolewa, lililokuwa tukufu, lililokuwa zuri. Tunaona Ezra 3 fungu la 12, ilionekana kwamba ile kazi ilikuwa na watu ambao walikuwa wanaipinga, kama vile pia Nehemia alipoanza kufanya kazi ya kujenga ukuta wa Yerusalemu uliokuwa umeanguka, Nehemia 2 fungu la 19. Kuna watu wengine ambao walikejeli kazi ile ambayo ilikuwa inafanywa. Kuna watu ambao walitaka kupunguza kasi ya ile kazi iliyokuwa inafanywa, kwa sababu mwanzo ule wa kazi iliyokuwa inafanywa ulionekana kwamba ni mwanzo mdogo, ulikuwa ni mwanzo duni ambao haukuwa unaonyesha kwamba Aliyekuza kazi ya Bwana. Niko hapa kuelezeni habari ya Mungu wa mambo madogo madogo. Biblia inatuambia kuanzia wakati huu ambao mambo hayo yameandikwa, mwanzo wa mambo madogo madogo, Mungu alinyamaza kwa miaka 400. Mungu akanyamaza, na ndiyo sababu Isaya 40 fungu la 4 inataja mambo ambayo ni ya msingi sana, mambo mazito kwa ajili yako na kwa ajili yangu, ili tupate kuyang'amua, tupate kuyaelewa kwa ajili ya wokovu wako na kwa ajili ya wokovu wangu. Kuanzia kwa mambo madogo madogo, mambo makubwa pia yanazaliwa. Biblia inasema hivi: kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa, palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipo paruza patawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, na kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Kutoka katika mwanzo ule uliokuwa mdogo, kila kilima, Biblia inataja kila mlima na kila bonde litanyooshwa, na kutoka katika mlima wa Bwana mambo yatatangazwa yatakayoleta wokovu wa ubinadamu wote. Mwanzo mdogo. Biblia inatuwakilishia Mungu aliyeanza katika mambo madogo. Wafilipi, kitabu cha Wafilipi kina mambo pia ambayo ni muhimu sana kwa ajili ya kulielewa Mungu wa mambo madogo madogo. Wafilipi 6 fungu la Wafilipi 2 fungu la 6 hadi 8. Mungu ambaye alikuwa anamiliki kila kitu. Biblia inasema Yesu hakuona kwamba uungu ni kitu cha muhimu cha kuambatana nacho. Aliacha enzi zote mbinguni akashuka. Unajua, huo ni mwanzo mdogo sana kwa Mungu kuchukua umbo la kibinadamu aje aingie katika tumbo la mwanamke azaliwe. Mimi ingekuwa mimi ningesema hapana, ningefanya kama mimi, ningefanya kama mtu mwenye nguvu, ningefanya tamko kutoka mbinguni. Shetani angegundua kwamba hajui, angeona cha mtema kuni. Lakini Mungu anaamua kuchukua fursa ya kuchukua kutengeneza wokovu wako na wangu, kuweka msingi wa wokovu wako na wangu kwa kutumia mambo madogo madogo. Mungu, ninashangaa na huyu Mungu namna anavyofanya kazi. Isaya 9 fungu la 4 ilitabiriwa, Isaya alitabiri kwamba Mungu ndani ya Yesu atazaliwa na hiki kitoto kichanga, ufalme utakuwa mabegani mwake. Can you imagine? Hebu tafakari kwamba kwa nini Mungu aokoe binadamu kupitia kwa mwanzo mdogo. Kama vile nilivyosema kwamba Mungu ni Mungu wa mambo makubwa, lakini pia ni Mungu wa mambo madogo. Mambo madogo haya kama vile yanavyotajwa katika Biblia. Biblia inataja amri 10.
Kama amri za zilizo ndogo. Mathayo 5 fungu la 19 anasema atakaye fundisha kinyume na amri hizi zilizo ndogo, basi huyu naye atahukumiwa. Mungu ametumia theolojia ya vitu vidogo vidogo, theolojia ya mambo madogo madogo, ili adhihirishe pia utukufu wake. Mungu amechagua vitu vilivyodharauliwa. Wakorintho wa kwanza 1 fungu la 26 na 27. Mungu amechagua vitu vilivyodharauliwa, vitu vidogo vidogo, vitu ambavyo ni vinyonge, vitu ambavyo vimedharauliwa, ili apate kuaibisha wenye nguvu. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, lakini pia ni Mungu wa wanyonge, ni Mungu wa vitu vidogo vidogo, ni Mungu wa watu wadogo wadogo, ni Mungu wa mambo madogo madogo. Biblia pia inataja mambo madogo madogo katika muktadha wa watu walio na kiu, watu walio na njaa, wajane. Biblia pia inataja muktadha wa mambo madogo madogo, watu walio wagonjwa, watu walio wafungwa. Kitabu cha Mathayo 25 fungu la 35 hadi 40. Yesu atakapokuja atabagua mbuzi na kondoo, na walio upande wa kulia atawakaribisha, awaambie karibu sana wale ambao wana sifa ya mwana kondoo. Yohana 1 fungu la 26, Yesu akasema, tazama mwana kondoo anayebeba dhambi zote za ulimwengu. Yesu ndiye mwana kondoo. Hivyo basi wale wanaomfuata Yesu sharti wawe na sifa ya mwana kondoo, sharti wawe wanyenyekevu. Sasa watu hawa wanatajwa namna gani? Wanatajwa wale waliokuwa mkono wa kulia, akawaambia karibu katika ufalme wa Baba yangu. Nilikuwa na kiu ukaninywesha, nilikuwa na njaa ukanilisha chakula, nilikuwa mgonjwa ukanipoza, ukanitembelea, nilikuwa mfungwa pia ukanitembelea gerezani. Ehe, sasa katika huo muktadha Biblia inataja makundi ya hawa watu wote kwamba ni kati ya wadogo walio hawa. Biblia inawataja wadogo walio hawa. Utume wa Yesu umeanza kama kitu kidogo. Yesu ametumia mifano mingi kuonyesha utume wake unaendeshwa na mambo madogo madogo. Biblia inataja Isaya 51 fungu la 2. Ibrahimu na Sara walikuwa hawana mtoto wakati Mungu anatoa ahadi yake kwamba nitakubariki, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Ilikuwa inaonekana kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani, lakini kwa sababu ni Mungu wa mambo madogo madogo, ni Mungu ambaye anaanza huduma yake kubwa kwa mambo madogo, kwa mambo yanayodharauliwa. Yule mwanamke ambaye alikuwa tasa Sara na Ibrahimu ambaye hakuwa na mtoto. Isaya 51 fungu la 2. Kutokana na hawa watu Mungu anasimamisha kizazi cha imani ambacho kupitia kwao sisi tumeheshimishwa, sisi Akazungumzia ufalme wa mbinguni unafananishwa na mbegu ndogo ya haradali, mbegu ambayo ni ndogo sana kuliko mbegu zote, na hiyo mbegu inapokuwa imepandwa inaotesha mti ambao ukisha kuwa mkubwa unakuwa makao ya ndege na wanyama wengine. Unakuwa mti mkubwa, lakini ulianza namna gani? Ulianza kwa namna ndogo. Yesu anatoa mfano kwamba ufalme wa mbinguni unafananishwa na mbegu ya haradali iliyo ndogo. Ninaamini kwamba kanisa hili lilipoanza hapa Romanguta lilikuwa na washiriki wachache, na pengine mlianza mlikuwa na kanisa la nyasi. Angalia sasa mko na kanisa la kudumu. Mlikuwa na mwanzo ambao ulikuwa ni mdogo, mlikuwa na mwanzo ambao ulikuwa ni mgumu. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu mwenye nguvu wa mambo makubwa, wa kufanya mambo makubwa, lakini pia ni Mungu wa mambo madogo madogo, yale mambo madogo ambayo anatuasa leo tujue namna ya kuishi katika mambo madogo. Be great in little things, tuwe watu wakubwa katika mambo madogo madogo. Yesu akataja kwamba ufalme wake unafananishwa na ile mbegu ndogo ya haradali, lakini matokeo ya hiyo mbegu ni mambo makubwa yanayozaliwa kutoka katika hiyo mbegu. Yesu akaona watu wakienda hekaluni na hela nyingi. Unajua zamani hizi bahasha hazikuwepo, hizi bahasha hazikuwepo. Watu walikuwa wanabeba pesa zikionekana. Pesa, unashika pesa hivi, vibunda vya pesa, unaenda hekaluni ukionekana umebeba ngapi. Sio siri yetu unaweka kwa bahasha. Sasa mwanamke mwingine akawa amebeba senti ngapi? Senti 2. Yesu akamtambua kati ya wale watu wote waliokuwa wamebeba pesa nyingi, lakini ametambua mwanamke huyu ambaye Biblia imemtaja katika kitabu cha Marko 12 fungu la 41 hadi 43, akasema mwanamke huyu ametia katika hazina vingi kuliko wale walioonekana kwamba wamebeba vingi. Kwa nini? Mwanamke yule alitoa chote alichokuwa nacho kati ya yeye na umasikini. Angerudi nyumbani, asingejua kwamba angeishi namna gani. He gave everything that she had between her and the poverty. Na ndiyo sababu Yesu akamsifu. Wale wengine walikuwa wanatoa out of their abundance, walikuwa wanatoa kutokana na vitu vingi walivyokuwa navyo. Unajua watu wako na vitu, uko na 100,000 na unatoa shilingi 100 sadaka, na mtu mwingine ako na shilingi 5 na ametoa yote. Nani ametoa nyingi? Bwana asifiwe. Nani ametoa nyingi? Mimi nilikuwa na shilingi 5 na sina pesa nyingine na nimetoa yote, na wewe ulikuwa na 100,000 umetoa shilingi 100. Itaonekana hii shilingi 100 ukilinganisha na shilingi 5, nani ametoa nyingi? Hapana, kwa hali halisi, nani ametoa nyingi? Kwa shilingi 100. Lakini mbele za Mungu nani ametoa yote? Na nani ametoa nyingi? Watano mbele za Mungu. Lakini mbele za binadamu ukiona hela zinahesabiwa unasema mtu yule atasemewa amen, yule alitoa 100 na hiyo amen hata hakufaa asemewa amen. Amen. Na yule mwingine aliyetoa kidogo anasemewa hata amen ambayo ni hafifu. Kumbe yeye ndio anaenda nyumbani na baraka zote, na baraka zote. Bwana asifiwe.
Mungu wa mambo makubwa, yeye pia ndiye Mungu wa mambo madogo madogo. Musa na Haruni wakaambiwa sasa, kilio cha wana wa Israeli kimenifikia mbinguni. Sasa kaambiwa sasa, una nini mkononi? Fimbo. Haruni akaambiwa sasa, hii fimbo itasababisha miujiza. Lakini pia shetani anafanya mazingaombwe yake. Lakini Mungu alikuwa amewaambia hii fimbo ya Haruni itameza ile fimbo nyingine, nyoka wale wengine ambao watasababishwa na wachawi wa Misri. Hii fimbo ya Haruni itasababisha miujiza. Fimbo ni kitu kidogo sana. Fimbo ile ya mchungaji, ile fimbo ya Musa, ile fimbo fungu la 19 ilikuwa inapiga maji, maji yanatengeneza njia katika bahari ya Shamu. 14 Kutoka 14 fungu la 15. Ile fimbo ya Musa ilikuwa ni kitu kidogo. Unajua, tungesema kama Musa, unajua alisoma Misri, alikuwa ni mighty warrior, alifundishwa mafunzo ya kijeshi. Pengine ninaamini hata bunduki alikuwa nayo. Angeulizwa aseme kwamba sema vitu vikubwa, aseme hata ataje elimu ambayo ako nayo kubwa, lakini hivyo vyote havikufaa. Una nini mkono? Una nini mkononi? Fimbo ni kitu kidogo sana, lakini fimbo ile ilisababisha maajabu. Alipoirusha chini ikasababisha nyoka. Wale wachawi na wao wakasema hii ni kitu kidogo, sisi hata nasi pia tunaweza tukafanya maajabu kama huu, si muujiza, hata sisi tunaweza tukafanya muujiza mwingine. Na wao wakasababisha vinyoka pale, lakini kwa sababu muujiza wa Mungu ni mkubwa, yule nyoka wa Haruni akameza vile vinyoka ambavyo vilikuwa vimetengenezwa na ile miujiza ya wachawi. Na leo mchana huu wa leo ninakuuliza, ni vitu vipi vidogo vidogo katika maisha yako ambavyo umevidharau, ambavyo vinaweza vikafanya mambo makubwa? Ni vitu vipi ambavyo wewe unavyo pale nyumbani ambavyo unavidharau kwamba hiki naona kwamba hiki hakifai, lakini kumbe hicho kitu ndicho kitakachokufanya umakinike katika mambo mengine makubwa. Mjane wa Sarepta, mambo yake yanatajwa kwamba yalikuwa katika hali ya uchache. Kumbuka somo letu linasema siku ya mambo madogo madogo. Mjane wa Sarepta, Eliya anatumwa. Nakumbuka pengine unaweza ukafikiria kwamba Mungu si wa haki na pengine hana huruma. Pengine huyu Mungu kwa nini? Nimesema kwamba ni Mungu mwenye nguvu, anaweza akatumia mtu yeyote yule, mtu yeyote yule. Mimi ninashangaa kwa nini Mungu hatumi mtumishi wake Eliya kwa mwenyenye, kwa tajiri, kwa mtu aliye na mali, lakini anamtuma kwa mtu ambaye ni masikini, mjane wa Sarepta, na mambo yake yanahesabika kwa uchache uchache. Ana mtoto mmoja, anakusanya vikuni vya kupika mlo wake wa mwisho. Ninazungumzia wapendwa, Mungu wa mambo madogo madogo, ili kupitia katika yale mambo madogo mwanamke yule mjane apate kutukuzwa, apate kuhifadhiwa maisha. Angekufa kwa njaa, lakini kwa sababu pia Mungu sio Mungu wa matajiri peke yake, ni Mungu wa mambo madogo madogo. Amekuita wewe ili uthamini mambo madogo madogo. Bwana asifiwe kwa hii roho. Bwana asifiwe. Na Hii roho. Bwana asifiwe. Naomba mketi vizuri kwenye viti. Naona nikiaibisha watu hapa. Kila mtu aketi vizuri kwenye kiti. Keti vizuri na uhakikishe macho yako na yangu yanaangaliana. Bwana asifiwe. Huwezi kuja hapa ulale na mimi nimesimama hapa. Haya. Mungu wa mambo makubwa ndiye pia Mungu wa mambo madogo. Kuna watu wengi wanaishi maisha mabaya, hata wanaishi katika umasikini kwa sababu hawajatambua kwamba Mungu ni Mungu wa mambo madogo madogo. Mungu anaweza kukuinua kutoka katika jaa la takataka hadi uheshimiwe, ila unahitaji utambue kwamba Mungu wa mambo makubwa ndiye Mungu wa mambo madogo madogo. Kama haujafahamu namna ya kuthamini yale mambo madogo ulio nayo katika maisha, basi haitawezekana kwamba Mungu akakupandisha ufahamu kufanya mambo mengine makubwa. Wafalme wa Pili 4 fungu la 2, kuna mjane mwingine ambaye mume wake alikufa akamuacha na watoto wawili. Biblia inataja alipoenda kumulilia mtumishi wa Mungu Elisha, akamwambia mume wangu alikufa akaacha tunadaiwa, na sasa mdeni wetu anasema kwamba kama hatutalipa deni, kila ambacho kimebaki watoto wachukuliwe rehani, watoto wachukuliwe mbali, walipie ile deni. Unajua, ukiwa na watoto wawili, mume wako alikufa na unadaiwa. Unajua kuna waume wengine wabaya sana, wanakuwa na madeni, walikuwa wanaishi vibaya, walikuwa wanaishi katika jamii hawakuweka msingi wa maisha. Wanapokufa wanaacha familia ikiteseka. Mwanaume pia alikuwa wa hali kama hiyo, lakini Elisha akamuuliza, una nini? Una nini? Akasema, nina chupa moja ya mafuta. Chupa. Mchana tutakaporudi, bado nitakita mizizi katika kuelezea hoja ya huyu mwanamke na chupa yake, na nitajenga somo kubwa kutokana na somo hilo na huyu mwanamke, na litatuangazia mambo mengine makubwa. Na mchana ninawadokezea tu, tutakuwa na somo makini sana ambalo limehabarishwa kupanua chombo. Kwa hivyo usisahau kuja. Utakapokuwa umeenda lunch, uhakikishe umekuja kwa muda mwafaka. Mwanamke yule akaulizwa, una nini? Chupa. Akasema hana kitu. Hakuna baraka unaweza kuipokea katika maisha ukiwa unadharau mwanzo mdogo, ukiwa unadharau vile vitu vidogo vidogo ulivyo navyo. Kuna watu wanasubiri wawe na mtaji mkubwa ndio waanze biashara. Mtaji mkubwa. Wanasema, hey, mimi kwa nini hujafungua biashara? Hapana, ni kwa sababu sina mtaji. Anasubiri awe na mtaji wa milioni 1. Nina rafiki yangu Mkikuyu alianza na mtaji mkubwa wa 250,000 akitoa mizigo Kampala, lakini akasema kwa sababu ya kiburi akaanguka. Sasa siku moja akaenda dukani, akasema sasa nimefilisika, sina chochote. Akaenda akakopa shilingi 1,000 kutoka kwa mwenye duka, lakini baada ya muda akaona tutakosana na mwenye duka, wacha nimrudishie pesa yake. Kabla hajamrudishia pesa, kwa sababu kulikuwa na watu wengi ambao walikuwa wanahudumia, akasikia mtu akimuita, kwa sababu walikuwa wanamfahamu kwamba anauza viatu. Ambia bwana, niletee viatu. Akaenda akaleta viatu, anaenda analeta viatu kama ndege.
Na ukiwa na mtaji mdogo, unajua lazima uende ulete viatu kama ni kimoja ama viwili, uje uuze tena urudi kwa supplier. Supplier akamwangalia, akaona huyu mtu ana nia ya kuuza lakini hana mtaji mkubwa. Supplier akamwambia, nataka nikupe viatu uende uuze, utaleta hela. Watu wengi wameinuka kwa namna hiyo ya kuaminiana, lakini kuna watu wengine hawezi kuamini. Ukimkopesha pesa utaanza kuona simu, mteja hapatikani kwa sasa. Ukimpigia kama alikuwa mshiriki mwenzako kanisa, anaacha kwenda kwa sababu uaminifu haupo. Sasa alikuwa ananihadithia siku ile ikaisha, ameuza shilingi 7,000, akachukua shilingi 1,000 yake akarudisha kwa duka, na akaniambia hivi, net worth yake ile ambayo amefanya kutokana na biashara yake, sasa ana milioni 5, na zile ambazo watu wanakopa hawarudishi 800,000. Na hiyo story aliniambia ni miaka 4 imepita. Sasa hivi net worth yake inaweza kuwa ni milioni 15 ama 20 kutoka kwa mtaji wa shilingi elfu ngapi? 1,000. Kuna watu wengi sana watakufa wakiwa masikini kwa sababu wanadharau mwanzo mdogo. Mungu ili Mungu akomboe dunia, akukomboe wewe na mimi, aliokoe wewe, akuokoe wewe, ilihitaji aanze kama kitoto kichanga, kitoto kichanga tena ambacho kilikuwa kinahatarishwa, maisha yake yalikuwa yanahatarishwa. Herode alikuwa anataka kumuua. Mwanzo mgumu, mwanzo mdogo, pasipo kuthamini mwanzo mdogo. Ninawahakikishia kwamba maisha, hata wakati huu unasikia kuna mfumuko wa bei, maisha inazidi kuwa magumu. Hautatoboa, hautatoboa kwa sababu haujathamini mwanzo mdogo. Kuna binti wengine ninaona wataolewa na wanaume wabaya kwa sababu watakapokuja wale ambao wanaendesha gari wasema basi, kwa sababu alikuwa na uchu wa mali, alikuwa na uchu wa mali, anasema sasa nimepata mwanaume wa kunioa tajiri, tajiri, hataki wala wadogo wadogo. Na pengine anapokuwa ameenda anaenda kuteseka kwa sababu yeye alikuwa anaona mali na sio upendo. Kuna wakati niliposa binti wa mtu wakati huo sasa hivi pengine ninaweza kupendeka kwa sababu mtu anaweza akaona gari, lakini wakati huo nilikuwa na baisikeli ya kiraka, baisikeli ile imepigwa kiraka. Sasa nikaenda kuchumbia msichana wa mtu, mama yake akamwambia, we usifanye makosa. Mtu mwingine akatoka Nairobi, yule ambaye amekula unaona kitambi, ukitaka kutema mate yataanguka kwenye kitambi, inabidi unatema kando. Mama yake akamwambia, mtu ametoka Nairobi na huyu anatembea tembea hapa na baisikeli imepigwa kiraka, usifanye makosa binti yangu. Nafasi, fursa inapokuwa imejitokeza usiichezee binti yangu. Akamwambia hivi, wakati binti ameolewa kwenda pale Nairobi, mwanaume ndio yule akienda kunywa kwa baa harudi. Akaanza kujutia, anasema wow. Na ile pressure ya kusema lazima aoe mkuli, kumbe pale alikuwa ameoa mtu wa kabila lingine na mtoto alikuwa ni mkubwa, lakini kwa sababu walikuwa wanasema huyu sasa hatujui kama ameoa, akasema okay, wacha nioe nipendeze wazazi. Kufika pale ndio anajutia na yule mwanaume wa kitambo. Lakini sasa majuto ni mjukuu huja baadaye. Asingepiga reverse tena, asingenipigia simu. Alinipigia simu siku nyingine kunipongeza kwa sababu mimi ni mwandishi wa vitabu kwa wale hawajui.
Anaangalia mtu huyu alioa, ako na watoto. Sasa anafikiria pengine alikuwa ameandikwa pale nyuma eti mke wa fulani na wa fulani, lakini sasa yamemwagika, hayawezi kuzoleka. Kuna vitu wengine akiona mtu amekuja na baiskeli na mwingine amekuja na pikipiki, yule amekuja na gari, anaangalia hiyo gari si tayari zimeanzia mahali pazuri, na kumbe hujui kama ni mwizi, hukujua kama ni mwizi. Na ninaambia mabinti ambao wako hapa, olewa na mtu yoyote ambaye ana vitu vingapi? Viwili. Ako na akili na anamjua Mungu. Akiwa na akili, kesho atakuwa na mali. Lakini ukiona tu eti mtu ako na vihela, unaacha wale wa mwanzo mdogo mdogo, oh, utakuja kushangaa sana, utakuja kushangaa sana. Kuna watu wanataka wafanye vitu vikubwa, lakini hawajajaribu hata vile vidogo, vile vitu vidogo. Leo nimekuja hapa kuambia Mungu wa mambo makubwa ni Mungu pia wa mambo madogo madogo. Kama huwezi kuwa mwaminifu katika mambo madogo, basi huwezi ukapanda katika maisha. Kitabu cha Luka 16 fungu la 10 tunasoma hapo tukimaliza huduma ya leo. Luka 16 fungu la 10, Biblia inasema hivi: aliye mwaminifu katika lililo dogo sana huwa mwaminifu katika lililo kubwa pia, na aliye dhalimu katika lililo dogo huwa dhalimu katika lililo kubwa pia. Bwana asifiwe. Eti kama wewe ni mwaminifu katika yale mambo madogo, inamaanisha utakuwa pia mwaminifu katika mambo makubwa. Lakini wewe kama si mwaminifu katika mambo yale madogo madogo, je, muujiza upi utafanyika? Wewe unafikiri kwa nini watu wengi hawajui kufanya biashara? Unajua kwa nini watu wengi hawajui hata kilimo? Ni kwa nini watu wengi wanazidi kuwa masikini? Kuna watu hapa ukiwapa shilingi 500,000 itulie tu kwa mfuko, 500,000, 500,000, jioni tutakuwa tumemuzika, tutakuwa tumemuzika kwa sababu hajawahi kuwa mwaminifu kwa mambo madogo. Pesa inamtawala. Pesa, akiwa na pesa hivi, hata kuna akina mama hapa hivi wakiwa na pesa. Unajua kwa nini tunaonekana kama sisi ni wapole sana kanisani? Wapole. Kama tumenyeshewa, hatuna pesa. Siku utapata pesa, siku utapata pesa, ndio tabia yako inajulikana wewe ni nani. Sasa hivi unakuja kanisani kwa sababu hatujakujua, hatujakujua. Mtu mwingine akasema kwamba kuna mambo matatu ambayo yanapimwa na pesa: influence, mvuto wako utakapokuwa na pesa. Mtu mwingine akasema you don't know somebody's character until you give him money, power and influence. Hautajua tabia ya mtu. Wengi wenu mmenyenyekea hapa kwa sababu hamna pesa. Mkiwa na pesa, yawezekana hatutawaona hapa, tutawaona. Na pengine Mungu amekusababisha tu ukae kae hivyo, ukae kae hivyo, unakuja kanisani. Sasa siku utapata pesa, hautaonekana. Lakini ukianza kwa mambo yale ya mwanzo mdogo mdogo, wa kuwa mwaminifu katika mambo madogo, ninakuhakikishia kwamba maisha yako yataanza kupanda, kwa sababu Mungu ameanza kukuamini kwamba wewe ni mwaminifu katika yale mambo madogo. Mambo madogo.
Wewe una kuku, wewe mama una kuku, unasema mimi sina kitu, nilicho nacho ni kidogo. Lakini lile yai huwezi kutoa zaka na sadaka. Tuna uhakika gani? Mungu ana uhakika gani kwamba akikupandisha daraja akupe ng'ombe wa gredi wa kukamua kama hautajivuna tena? Nazungumza habari ya uaminifu, kwamba uaminifu, kama wewe sio mwaminifu katika mambo yale yaliyo madogo, wewe unakamua ng'ombe, unakamua ng'ombe, na kwa sababu hakuna mtu anayekuona, ng'ombe yule ni wa kwako pale nyumbani, hakuna mtu anakuchapa kiboko. Haujakuwa mwaminifu kwa yale maziwa kidogo ambayo unayapata, maziwa yale kidogo. Je, ukinunua gari ya kubeba abiria utaonekana hapa tena? Kuna akina mama hapa wana mashamba ya mboga, wanachuna mboga, wanapeleka sokoni, vile vitu vidogo vidogo kama hiyo mboga, huwezi kutoa zaka na sadaka. Je, Mungu atakuamini namna gani? Na Biblia inasema katika haya mambo, mapato ya udhalimu ambayo tunayapata kwa dunia hii, ambayo pesa yake imeandikwa noti ya ndovu na picha ya Kenyatta, ni pesa ile ambayo inafanya mambo mazuri na mabaya. Sasa kwa ile pesa, mapato ya udhalimu ambayo tunayapata katika hii dunia, kama huwezi kuwa mwaminifu kwa mambo madogo haya, je, utakapofika mbinguni uwepo kutembea katika barabara za dhahabu, si utaziiba? Yale mambo madogo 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 madogo, yale madogo madogo. Sasa ukiwa mwaminifu katika yale mambo madogo madogo ambayo Mungu amekukabidhi kuyafanya, maisha yetu yataanza kuinuka. Vijana hawa ambao mko hapa, ukiwa mwaminifu katika yale mambo madogo madogo, akina mama ambao mko hapa, akina baba ambao mko hapa, ukiwa mwaminifu katika yale mambo madogo madogo, utaanza kuinuka. Unaona yule mjane wa Sarepta, kwa sababu alikuwa mwaminifu katika mambo madogo. Elia akamwambia kwamba enda uniletee maji. Alipogeuka akamwambia sio maji peke yake, enda uniletee mkate. Mkate maana yake ni chakula. Mwanamke yule akaogopa kidogo, akasema hali si hali. Kile kilichopo ni mlo tutakao kula leo, tena wa mwisho, baada ya kula tufe. Walikufa. Baada ya kuthamini vile vitu vidogo vidogo, ukajua namna ya kugawa vile vitu vidogo ambayo Mungu amekukabidhi. From that point you will begin to rise. Tutaanza kukua. Lakini kuna watu wanatarajia kufanya mambo makubwa katika hii dunia ya dhambi. Mambo makubwa. Fanya mambo makubwa ambaye yatakuletea heshima. Mambo makubwa. Lakini yale madogo yalikushinda. Yalikushinda kuyasimamia. Ni nani atakuamini? Ni nani atakuamini? Haya, ukikopeshwa pesa, ulikopa rafiki yako shilingi 500 kwamba utamrudishia. Na hata kuna wengine huwa wananunua ile lesoni, wanatuma David Wairaro kwamba wewe uniletee lesoni ya shilingi 100. Akikuletea lesoni ya shilingi 100. Sasa unaambia bwana, si unipe ile shilingi 100. Sasa bwana 100 bene njowoza moja bene 100 bene tuwonte geraho. Okay. Kama unafikiri hiyo 100 ilikuwa ndogo, mbona basi wewe hukuenda kutafuta hiyo lesoni mwenyewe? Na wao haujui hii kwa hiyo shilingi 100 ni nini. Yawezekana alikuwa ameletea watu wa lesoni watu 50. Na kila mtu akianza kusema ni ndogo, na mwisho wa siku hiyo pesa ni ndogo kweli. Aliletea watu wa lesoni 50. 50 mara 100 ni shilingi 5,000.
100.
Kila mtu aanze kusema 100 mbele, 100 peke yake si kidogo, si uniachie. Uaminifu katika mambo madogo. Kuna watu wengine wakianza kufanya shirika na kufanya biashara, kwa sababu hawajashikanishwa na glue ya uaminifu, mtu ataanza kuleta, ataenda kuleta mzigo kwa niaba ya kundi, alafu ataenda aseme kwamba ameibiwa pesa, kumbe amewakomoa hawa. Uaminifu. Anza kujenga uaminifu wako mwenyewe kutoka nyumbani kwako pale, wakati ambapo mtu yeyote hakuoni, kwa vile vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu amekupa. Uwakili, ninasema uwakili wa vitu vidogo vidogo, na ndiyo sababu hatari inakodolea macho wale watu ambao wamepewa vitu vidogo vidogo. Mathayo 25 fungu la 15, kuna yule jamaa aliyepewa talanta moja, akaenda akaificha, akasema bwana wake ni mtu mgumu ambaye anapenda kuvuna mahali ambapo hakupanda, anapenda kukusanya mahali ambapo hakutafanya. Lakini mwisho wa siku tunaona alikemewa kwa sababu kitu alikosa ni uaminifu wa kuenda akuze kile alichokuwa nacho, akiweke kwa watoa riba, kizae, afanye biashara. Watu wengi kanisani hawaongezi thamani katika ufalme wa Mungu. Ni watu wanakaa wapole. Shabani anafanya tu kumaintain maisha, ale ugali, ale breakfast, ale lunch na supper. Wakiona kile chombo cha sadaka kinapita hivi, anaangalia chini. Sabato ya kwanza, ya pili, anaangalia chini. Akiona kama michango inakuwa mingi kanisani, anamuliko muliko eti twende vijijini pale kuzungumza kitu fulani fulani, anajifanya kwamba amerudi nyuma. Siku hizi nimerudi nyuma tu, nitakuja, mbona tembelea. Lakini swala la msingi linaanzia kwenye uchumi. Hakuwa mwaminifu, aende aekeze. Tumeitwa katika ufalme ambao tumewakilishiwa fursa ya kuwekeza, na baada ya kuwekeza tukipata faida tuwekeze katika ufalme wa Mungu kwa vile vitu vidogo vidogo. Sasa matokeo yake unaona huyu mtu aliyepewa talanta moja si alinyang'anywa? Na aliponyang'anywa, si wale waliokuwa na talanta mbili na tano ndio waliongezewa? Ndio sababu ukasikia kusema kwamba aliyo nacho kichache, hata kile alicho nacho kichache atanyang'anywa, alafu yule aliye nacho kingi aongezewe. Kuna watu ambao wako na vitu vichache kanisani, vitu vichache wana vidharau kwamba sasa ukiwaambia, ukiwa challenge wahusike katika matoleo ya zaka na sadaka, wanakuambia kwa lugha ya Kikuria, kwa lugha ya Kikuria, mtanakio sinacho sina, kwa sababu anadharau vile vitu alivyo navyo vidogo. Siku utakayothamini vile vitu vidogo vidogo ulivyo navyo, maisha yako yatabadilika kwa uzuri wa maisha haya na kwa ajili ya umilele. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchana huu wa leo Mungu atusogeze karibu na kiti chake cha neema na cha enzi, ili utambue na kuthamini mwanzo mdogo, mwanzo mgumu, na uthamini uwakili wa mambo madogo madogo, kwa sababu tumeona Mungu ni Mungu mkubwa wa mambo makubwa, lakini hata na yeye ili abadilishe hii dunia alianza kama kitoto kidogo akakua. Na wewe ukitambua hayo mambo yako utakayoanza kuyafanya dunia hii yatakuwa ni ya kutetemesha dunia, kwa sababu umejua uwakili wa mambo madogo madogo. Neno libarikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Amen.
Tusimame.